Mchome Mapovu. Vipi mzee wangu?
Bana, shukran jazira.
Naona umesafiri mpaka Manyara kuja kuwaangalia Fountain Gate.
Bana, mimi nimesafiri, huyu muongo. Anajua nimewafuata nani. Mimi siwezi kutoka Dar nimfuate Fountain Gate huko.
Sasa nauli yako.
Nipo niharibu hela zangu nimfuate Fountain Gate kwa mpira gani alionao? Sema Fountain Gate alifanya hamasa ambayo hadi mimi ilinishawishi kuja kuwatazama. Yaani ushaona kampeni kubwa uwanjani sasa. Wameshenyentwa chuma 4.
Tuzungumzie mabao mawili yale ya mwanzo ya Young Africans ambao amefungwa golikipa wa Fountain Gate Noble. Unazungumziaje?
Ni magoli, uzembe wa golikipa umepelekea faida kwa Yanga. Huwezi kuwalaumu wachezaji wengine kwa sababu golikipa kapigiwa kama ule wa kwanza, si ndio? Mpira umedunda. Ina maana kwenye mazoezi hawakufanya mazoezi ya kudaka mipira ya kudunda. Mpira umedunda, ameutema, kakutana na Mzize yuko shapu, Casco inabidi na Mzize tumpongeze ushapu wake. Goli la pili alitaka kumpiga chenga, sio ni Max yule. Sasa wewe golikipa wa Fountain Gate unaweza kumpiga chenga Max? Aziz utulivu wake ndio umeleta lile goli. Kuna watu washawahi kupata nafasi kama zile na wanakosa. Yeah. Kwa hiyo ni ubora na uimara wa Aziz Ki umepelekea goli la pili kufungwa.
Baada ya yale magoli kama Fountain walikuwa down na Young Africans akarudi tena mchezoni bila uzembe wa golikipa, labda Fountain unahisi labda leo wangeweza kuwapa challenge Yanga?
Fountain walibadilisha hadi golikipa kurudisha hamasa na wakapigwa chuma mbili zingine. Hizi dakika za mwishoni ambazo Yanga yupo, kaka, tutalalamika sana watu wa Simba. Tutalalamika sana kwa sababu Yanga hana mechi ya kupoteza. Kwa sababu gani? Atakupiga pressure. Ile pressure itapelekea utoke mchezoni. Ukishatoka mchezoni anakuadhibu kama kawaida. Chuma 4, yani haitoshuka goli 4 kwa hizi timu zilizobaki. Ni 4-5, 4-5, 4-5 hadi anaenda kuwa bingwa.
Kwa timu yako unaona hizo?
Hapana, kwa sababu bado kama hivi tuna injuries zingine zimepatikana jana. Kwa sioni kabisa kwamba goli 4. Hapana, hapana.
Zanzibar ukwenda kabisa.
Zanzibar kwa kweli kila alienda amejilaumu, amepoteza muda na nauli. Sasa mimi ningeenda ningekuwaje? Kila alienda Zanzibar katoka na lalamika. Sasa mimi ningeenda Mchome
Wametoka na lawama wakati wameshinda kwa bao 1-0.
Yaani kilicholeta shida hawaiamini timu. Unajua mwenyewe nimejiuliza timu imeshinda, kwa nini hao wanalalamika? Timu zimeshinda, timu imepata matokeo, kwa nini mashabiki mnalalamika? Yanga wanashindaga goli moja na wanatoka wanapiga makofi kwa sababu gani? Wana uhakika, wana uwezo wa kushinda kokote. Kaka, kama una uhakika wa timu, unatamani pale katimu kanapoingia kwenye mfumo ukababue za kutosha. Sasa hicho kitu jana kilikosekana, ndio maana kila shabiki aliingia analalamika. Alafu pili, ardhi ya kwa Madiba, tuhuzunike kidogo wananchi.
Wananchi.
Aje.
Wewe si mnyama sasa.
Yaani wananchi tunasikia, mimi ni mwananchi jamani.
Unachukua fresh.
Kwenye nchi hii kila mtu ni mwananchi.
Wewe kati ya Simba na Yanga ipi ambayo unaipenda sana?
Mimi naipenda Simba lakini napenda Yanga wanavyocheza. Simba naipenda lakini napenda Yanga wanavyocheza. Unajua iko hivi, zile nafasi ambazo kwa mfano kakosa Jean Charles Ahoua, angekuwa Clatous Chota Chama. Maana vile ndio vitu vyake. Yaani nafasi moja goli tatu. Angekuwa Aziz Ki pale namba 10, nafasi moja goli tatu. Ina maana Jean Charles Ahoua hajakomaa. Yaani sio namba 10 aliyetimia. Kwa hiyo tutaendelea kulalamika, kulalamika, tumetoka kiume, ukirudi NBC Yanga kakudindia.
Sisi kwenda kwenye ile tunasema safari ya kwenda kuwa mfungaji bora.
Top scorer ni Jean Charles Ahoua. Hiyo haina upinzani. Nisikilize. Mimi sio mnafi, mimi niko reality. Kuna vipolo vinne. Hapo kuna penalti tatu tatu Jean Charles Ahoua sio. Jamani. Jean Charles Ahoua kuna maeneo hafanyi makosa. Kuna maeneo hafanyi makosa. Penalti faulo hafanyi kosa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi top scorer wa NBC, Jean Charles Ahoua yupo. Kuna penalti nyingi zitakuja. Hivi vipolo vinne? Hamna wa kumkamata.
Nyama anaenda finali?
Haendi. Finali kwa Wale Waarabu, wanani eti Waarabu, astaghfirullah.
Kwa nini?
Wale Stellenbosch, VAR kule kwao wage na mwaga wrong. Yaani wana edit vya kutosha. Hiyo moja mbili, Stellenbosch amecheza vile ugenini. Alitamani mwenyewe afungwe goli moja au apate sare na amefanikiwa. Wanatoka wanaimba ye mama ye mama. Wanajua kule mtu hatoki. Goli moja sio goli la kuvimba nalo.
Mchome Mapovu, vipi mzee wangu?
Bana, shukran jazira.
Naona umesafiri mpaka Manyara kuja kuwaangalia Fountain Gate.
Bana, mimi nimesafiri, huyu muongo anajua nimewafuata nani. Mimi siwezi kutoka Dar nimfuate Fountain Gate huko.
Poteza nauli yako.
Nipo niharibu hela zangu nimfuate Fountain Gate kwa mpira gani alionao? Sema Fountain Gate alifanya hamasa ambayo hadi mimi ilinishawishi kuja kuwatazama. Yaani ushaona kampeni kubwa uwanjani sasa. Wameshenyentwa chuma 4.
Tuzungumzie mabao mawili yale ya mwanzo ya Young Africans ambao amefungwa golikipa wa Fountain Gate Noble. Unazungumziaje?
Ni magoli, uzembe wa golikipa umepelekea faida kwa Yanga. Huwezi kuwalaumu wachezaji wengine kwa sababu golikipa kapigiwa kama ule wa kwanza, si ndio? Mpira umedunda. Ina maana kwenye mazoezi hawakufanya mazoezi ya kudaka mipira ya kudunda. Mpira umedunda, ameutema, kakutana na Mzize iko shapu, kasko, inabidi na Mzize tumpongeze ushapu wake. Goli la pili alitaka kumpiga chenga, sio ni Max yule. Sasa wewe golikipa wa Fountain Gate unaweza kumpiga chenga Max? Aziz utulivu wake ndio umeleta lile goli. Kuna watu washawahi kupata nafasi kama zile na wanakosa. Yeah. Kwa hiyo ni ubora na uimara wa Aziz Ki umepelekea goli la pili kufungwa.
Baada ya yale magoli kama Fountain walikuwa down na Young Africans akarudi tena mchezoni bila uzembe wa golikipa, labda Fountain unahisi labda leo wangeweza kuwapa challenge Yanga?
Fountain walibadilisha hadi golikipa kurudisha hamasa na wakapigwa chuma mbili zingine. Hizi dakika za mwishoni ambazo Yanga yupo, kaka, tutalalamika sana watu wa Simba. Tutalalamika sana kwa sababu Yanga hana mechi ya kupoteza. Kwa sababu gani? Atakupiga pressure. Ile pressure itapelekea utoke mchezoni. Ukishatoka mchezoni anakuadhibu kama kawaida. Chuma 4, yani haitoshuka goli 4 kwa hizi timu zilizobaki. Ni 4-5, 4-5, 4-5 hadi anaenda kuwa bingwa.
Kwa timu yako unaona hizo?
Hapana, kwa sababu bado kama hivi tuna injuries zingine zimepatikana jana. Kwa sioni kabisa kwamba goli 4. Hapana, hapana.
Zanzibar ukwenda kabisa.
Zanzibar kwa kweli kila alienda amejilaumu, amepoteza muda na nauli. Sasa mimi ningeenda ningekwaje? Kila alienda Zanzibar katoka nalalamika. Sasa mimi ningeenda Mchome
Kwa nini wametoka na lawama wakati wameshinda kwa bao 1-0?
Yaani kilicholeta shida hawaiamini timu. Unajua mwenyewe nimejiuliza timu imeshinda, kwa nini hao wanalalamika? Timu zimeshinda, timu imepata matokeo, kwa nini mashabiki mnalalamika? Yanga wanashindaga goli moja na wanatoka wanapiga makofi kwa sababu gani? Wana uhakika, wana uwezo wa kushinda kokote. Kaka, kama una uhakika wa timu, unatamani pale katimu kanapoingia kwenye mfumo ukababue za kutosha. Sasa hicho kitu jana kilikosekana, ndio maana kila shabiki aliingia analalamika. Alafu pili, ardhi ya kwa Madiba. Tuhuzunike kidogo wananchi.
Wananchi,
Aje.
wewe si mnyama sasa.
Yaani wananchi tunasikitika. Mimi ni mwananchi jamani.
Uchukua fresh.
Kwenye nchi hii kila mtu ni mwananchi.
Wewe kati ya Simba na Yanga ipi ambayo unaipenda sana?
Mimi naipenda Simba lakini napenda Yanga wanavyocheza. Simba naipenda lakini napenda Yanga wanavyocheza. Unajua iko hivi, zile nafasi ambazo kwa mfano kacheza kakosa Jean Charles Ahoua, angekuwa Clatous Chota Chama, maana vile ndio vitu vyake. Yaani nafasi moja goli tatu. Angekuwa Aziz Ki pale namba 10, nafasi moja goli tatu. Ina maana Jean Charles Ahoua hajakomaa. Yaani sio namba 10 aliyetimia. Kwa hiyo tutaendelea kulalamika, kulalamika, tumetoka kiume, ukirudi NBC Yanga kakudindia.
Mzize kwenda kwenye ile tunasema safari ya kwenda kuwa mfungaji bora.
Top scorer ni Jean Charles Ahoua. Hiyo haina upinzani. Nisikilize. Mimi sio mnafi, mimi niko reality. Kuna vipolo vinne. Hapo kuna penalti tatu tatu Jean Charles Ahoua sio. Jamani. Jean Charles Ahoua kuna maeneo hafanyi makosa. Kuna maeneo hafanyi makosa. Penalti faulo hafanyi kosa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi top scorer wa NBC, Jean Charles Ahoua yupo. Kuna penalti nyingi zitakuja. Hivi vipolo vinne? Hamna wa kumkamata.
Mnyama anaenda finali?
Haendi. Finali kwa wale Waarabu, wananieti Waarabu, astaghfirullah.
Kwa nini?
Wale Stellenbosch, VAR kule kwao wage na mwaga wrong. Yaani wana edit vya kutosha. Hiyo moja mbili, Stellenbosch amecheza vile ugenini. Alitamani mwenyewe afungwe goli moja au apate sare na amefanikiwa. Wanatoka wanaimba ye mama, ye mama. Wanajua kule mtu hatoki. Goli moja sio goli la kuvimba nalo.